Day I saw an interview, Eric was saying nyinyi kama comedian who has been through Churchill, mnafaa muungane, you build a house for him, kila mtu atoa 200 200K thousand, na in case nyinyi mtashindwa, Eric anaweza akafanya peke yake. I would love to know what's your take about the whole idea, and also do you think Eric can be able to do it by himself?
Si ajenge yake kwanza.
Tuione.
Si ajenge yake kwanza. Si ajenge, si afungue group tuchange. Si ajenge.
Kwa hivyo Eric anasema na hata bado hajawafungulia group.
Ajenge. Nini? Eric, achana na Eric. Eric ni kijana wa sinema. Eric ni kijana wa sinema. Eric right now is fighting for Wanjigi. The next day he's fighting for Play Music KE. Tena kidogo kidogo anafightia muziki yeye mwenyewe anafightia muziki ya Kenya. Tena ameenda kufightia Tanzania. So by fighting muziki ya Tanzania, si unafightia Kenya? Kidogo kidogo, oh, sijui utasikia ERIC OMONDI, oh, kuku za Namibia sijui haziheshimiwi. Oh, sijui nini. Unaona? Eric, one thing I would like Eric to nini, and I would like this message to go to Eric. Eric, sort the comedy in this industry first. Let him sort the comedy industry first, because Eric claims that musicians wanafaa kulipwa poa, wanafaa sijui wasikate and raise, wanafaa sijui wafanye nini, but he strongly believes that comedians wanafaa kulipwa na platform. That's double standard. Ana believe vizuri comedians wanafaa kulipwa na platform, si ndio? Ati first of all, let me also address this issue. If you have a platform out there enye inasaidia wasanii, inafanya nini, inafanya nini, if this platform is generating you income, then pay your artists. If nakufanyia kitu, kuna platform nakufanyia kitu but haikulipi, si wacha tufanye tu. But if nakufanyia kitu na inakulipa, mbona wasanii waambiwa you never know who is watching, ati fanya alafu pesa, kuna pesa huko mbele. Most of the time wasanii wanakufa njaa, and because wamekuwa wakiambiwa time yenu ina come, kumbe time yako ni saa hii. Your time is right now. Hapo mahali unafanya kazi, that's where you're supposed to be paid. That's where you're supposed to be earning. I've never seen a doctor being told, you know what, kuja utibu kwa hospitali yangu alafu Kenyatta watakuona. Ama ununue mkate uambiwe sasa mimi nipatie mkate yako bure, alafu kuna wadosi watakuja wanunue mkate zako. It doesn't work like that.
Okay, so you feel like Churchill is supposed to pay the
Not Churchill. I'm not talking about Churchill. I am talking about the industry as a whole. This information is broader than you might think. There are a lot of platforms out here. Hata vipindi, tuko na vipindi kwa TV. A lot of them. Artists unadhani wanalipwa poa? Hawalipwi poa. Hawalipwi poa because wanaambiwa ni aje? Jimarket ndio upate advert. Huyu msanii ni is a marketer. See, yeye ni artist. Is supposed to be paid through their art. Marketing income endorsement should be the side. But siku hizi usanii imeharibiwa, imekuwa ati goal ni kukuwa marketer, goal ni kukuwa influencer, ati onekana kwa TV ndio kuwa influencer. No. Hapo kwa TV mahali huko ndio unafaa ulipwe. Mtu akikuja sideways aseme, napenda hiyo kitu yako, then they paid you extra. But side hustle siku hizi ndio ikuwe kama the goal. So a lot of artists wanna strive their entire lives, hawataipata endorsements because endorsement, how many copies do we have? Wanaweza serve wasanii wote? Ni wachache. And as much as they say that the cake is too big, the cake is not too big on the higher end. It's actually too big down here. So charity begins at home. So let's make this platform favorable for artists. Be it a TV show, be it a TV drama, be it a TV series, be it mtu anakuhostia kipindi kwa TV. If hiyo kipindi inaleta pesa, mlipe. Yes.
Okay. What about my question? Do you think Eric can do it by his own? And do you think the idea ni kitu wasanii wanaweza ungana wafanye?
Ndio nimekuambia hao wasanii, huyo Eric angekuwa amejenga yake. Angekuwa amejenga yake. Aanze na yake. Aanze na yake.
Okay. And do you think it's a good idea?
It's a good idea. It's a good idea. It's a good idea. Come pamoja, appreciate something that made you someone. Good idea. But are you able to do it? Are you able to do it? That's the question. So if you're able to do it, fine. But even if you called Eric today, na umwambie tunataka kumobilize sahi. Sahi. First of all, wacha nikwambie why it might not even be possible to do it. Wasanii ni washifti sana. Because not every msanii ako na mindset different apart from ya usanii. Unaona?
Mimi nimetry kumobilize hata watu kwa tufungue mpaka sacco, mpaka nimepeleka mpaka watu kwa bank tufungue nini to save. Mtu akaona ni kama tunapanga kuwaibia. Unaona? So a lot of people still think that usanii ndio inalipa, influencing inaleta kazi, so nitaearn kesho, nitaearn next week, nitaearn hiyo week next. People do not have the mindset. So a lot of these people that you want to gather together, ati wajenge mtu mwingine, wao wenyewe, will they do it for somebody else? That's the question. So if they are able to do it, the Bible says that he who is trustworthy with little will be with much, can be trusted with much. So if mtu yeye mwenyewe kama individual hawezi jifanyia, atafanyia mtu mwingine.
Wow. And why is it that most of the time when, okay, Wakenya, inauliza kama Wakenya, juu naonanga Wakenya who have those conversation, like this time round, I did a video about Akuku Danger and the situation, trying to tell people wachange and everything. And you see like so many people were like, "Ah, mbona hawa wasanii each and every time they're sick, they tell us to changa and everything." We would love to know your take about your situation yote.
Let me tell you something, Eve. These Kenyans ni wa double standard sana. Wao jifanya wanatupenda na watupendi. Number one, you remember when Uhuru Kenyatta said that anaenda kupeana 100 million for artists. Artists wenye wako over 50,000, yenye hata ukipewa 100 million, kila mtu atashika tu 100. Walikasirika. Iliwauma, wanataka kupewa 100 million na sijui watu wanakufa, sijui wapi njaa. Instead of saying that now that mnapea artists 100 million, can you also allocate other funds for our medical institutions? Can you also allocate other funds for our educational institutions? Can you also allocate other funds for watu wenye wanalala njaa? Walisema hapana, hiyo hiyo yenye mnataka kuwapea, msiwapatie hiyo hiyo hiyo. Na walijam sana. Secondly, hao mafans wenye wana complain kwa DM yetu, sisi tunatumia ngapi pesa? Hapo kwa DM yetu, hata leo nimetumia wangapi do? Ni aje? Na wazee mimi niko pabaya, niko na mtu kwa hospitali, niko na school fees. We do that. We just don't post. If we tukijipata kwa shida, just because nilikusaidia na sikuweka, does not mean I never helped you. So if there's a situation at hand, forget about the fact that he's an artist. Ni binadamu, ako na wazazi pahali, ako na watu wanamtegemea. So a lot of people wanasahau that artists are also human beings. And that is why they can throw insults the way they want. Niliuliza mwingine siku fulani.
And you're not supposed to respond.
You are not supposed to respond because wanataka ukuwe mature. Wao hawezi kuwa mature, but you should be mature. You're stooping so low. If you stooped so low. So my question is this. Can you imagine tukitembea pale kwa street alafu utukane mtu, atakufanyia nini? Atakupiga. But can you imagine msee anaweza tutukana tu now because I'm on TV, because I have a blue tick, because I have followers, I'm not supposed to say anything.
So smile.
I'm not supposed to feel anything. I'm human being at the end of the day. Na nikikushika kwa kona mzuri na nijue ni wewe, nitadeal tu na wewe. Unaona? So that is, hiyo ndio usanii. Hiyo ndio usanii na to make matters worse ni poverty mentality imetuharibu sana pia. Njaa. Njaa imetuharibu. Njaa imetuharibu sana. That is why watu wako too bitter. You will never see somebody who owns a property akienda kudemolish. You will never see anyone mwenye ana own duka akienda kuloot, because they know the pain. They feel the pain. They will never do that. Ukionanga hao wenye wakimbia kwa vitu, oh, sijui nini, umefanya kitu, umemake achievement, umwambia ni aje, mimi kama Eve nimetoka hapa, sasa niko kwa nyumba poa, wanaanza kutukana. It's because they have never been to those houses. The day they will be kwa hizo nyumba hawatakuwa wanaongea hivyo. But should they continue speaking like that, they will never even nini kwa hizo houses. Hata umeweka kagari kako pale, mtu analalamika. That is why we can't as an artist in Kenya, you can't even say you own a car. You can't say because itakuwa, oh, sasa unaringa. Sasa unafanya nini? Kwanza kuna term fulani wanasemanga tu, unaendesha na pesa yetu. Kuna siku niliuliza mtu kwa Facebook nikamwambia, hebu nionyeshe vile wewe kwa Facebook nikiweka video nalipwa. Facebook does not pay me. It does not pay me, si ndio? But mtu ana feel entitled. This thing is mutual. Hii kitu inafaa ikuwe. At the end of the day mtu akuja kuona content yako kwa Eve, by the way, hajakuja tu kusupport. Amekuja kujifurahisha, but in return amekusupport akijifurahisha. That is why ngoma yako kama si kali hataona, because anataka kitu inamfurahisha. That's why you must make him happy to support you. So at the end of the day, he is benefiting. His soul is benefiting. His spirits zina benefit. So hii kitu ya sisi ndio tukikuwa nayo mentality ati unaenda kuambia mtu wa duka ati Mimi ndio nimekuweka hapo, utafunga hiyo duka. Si wewe umemweka. Ukienda kununua unaenda kununua juu uko na njaa. Njaa itakuua.
There's some people will even tell you, sisi ndio tumekufikisha hapo, utaanguka very soon.
Kama amekufikisha, mbona afikishi kazini zake? Okay, kama kuna powers ya kukufikisha wewe, there is a strong reason why it's you, Eve, and not them. There is a reason it's you and not cousin yake. There is a strong reason why it is you. So they have to acknowledge that you are talented first. That is why they chose, first of all, to support you. They have to acknowledge. And anyone that disregards your talent, ni msee anakudharau. Eri msee aseme kwanza, "Hey, you're so talented. I will support your talent. That's nice." But si ati, sisi tunakusupportingi. Bila sisi hauko. Wachukue mtu mwingine. Support your cousin. Elevate them. Wacha cousin yako akuwe the biggest comedian. Kama si mfunny, hata umsupport aje, hakuna kitafanyika. So we have to accept and acknowledge what God put into us so that it can manifest to other people. Yes.